Karibu tena mtazamaji. Kwenye taarifa nyingine ni kuwa twiga mweupe aliyesalia ulimwenguni ametiwa kifaa cha kutambulisha aliko kwa lugha ya kitaalamu GPS kitakachowezesha walinzi kujua alipo saa 24 kwa siku. Shughuli hiyo imefanyika katika mbuga ya Ishaqbini Hirola, eneo la Ijara, kaunti ya Garissa. Haya yamejiri miezi 8 baada ya uwindaji haramu kuwa twiga mwingine wawili weupe. Mwanahabari wetu George Maringa anaarifu zaidi.
Mnyama aina ya twiga anafahamika kwa sifa zake nyingi ikiwemo urefu wake na rangi ya ngozi yake, na hamna twiga aliye na madoa yanayofanana na twiga mwingine. Cha kustaajabisha ni kuwa mnamo mwezi Agosti mwaka 2017, twiga mmoja mweupe wa kike alipatikana kwa mara ya kwanza katika mbuga ya Ishaqbini huko kaunti ya Garissa na kusisimua Wakenya. Alizaa wana wawili wa kiume na kuongeza idadi yao kufikia watatu. Hata hivyo, wawindaji haramu waliripotiwa kuua twiga huyo mweupe wa kike na mwanawe mmoja mwezi Machi mwaka 2020, taarifa iliyovunja nyoyo za wengi na kukatiza matumaini ya kuongeza idadi ya wanyama hao adimu. Miezi minane baadaye, wasimamizi wa mbuga ya Ishaqbini wakaanzisha shughuli ya kutia kifaa cha GPS ndani ya pembe ya twiga mweupe aliyebaki hai. Shughuli hiyo ikafanyika kwa ushirikiano na shirika la wanyama nchini KWS, Northern Rangelands Trust na Giraffe Now. Kifaa hicho cha GPS kitawezesha walinzi wa wanyamapori kujua alipo mnyama huyo saa 24 kwa siku. Kulingana na meneja wa mbuga ya Ishaqbini Ahmed Nur, mvua iliyoshuhudiwa katika siku za hivi majuzi imechangia pakubwa kukua kwa nyasi na vyakula vingine vitakavyowezesha twiga huyo kukua. Twiga weupe wana ngozi nyeupe kutokana na hali inayofahamika kama leucism, ambayo hugeuza rangi yao kutoka ya kawaida, japo macho hubaki sawia na twiga wengine. Kando na twiga weupe, mbuga ya Ishaqbini ina wanyama wengine walio hatarini kama vile ngiri, lesser kudu, gerenuk, mbuni na pundamilia spesheli. Kenya sasa inajivunia kuwa na twiga mweupe pekee aliyebaki ulimwenguni. George Maringa, KTN News.
Mtazamaji, tembea Kenya ujione mengi. Mamlaka ya kitaifa ya kutunza mazingira NEMA.